Saba.
Karibu bwana msalaba.
Wakiendelea kushughulikia kesi mbalimbali kama hivi ambavyo unavyoona mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. Mimi na kesi yangu iko baraza la ardhi.
Haya, kuna mheshimiwa RPC Muslim FM Muslim pamoja na mkuu wa kituo cha Kilombero wakishughulikia kesi live za hawa wananchi ambao wanaongea naye kwa muda huu.
Baraza la ardhi nimeshinda ile kesi kwenye baraza la kata, tukatoka pale tukapelekwa baraza la mkoa. Hizo pesa mpaka hivi leo sijapata. Baraza la ardhi nimefika hiyo kesi na miaka 2, na dokumenti zangu zote nazo nilizoshinda kata, nilizoshinda baraza la ardhi mkoa.
Unasumbuliwaje?
Nasumbuliwa, kuna mtu anakuja anasema lile shamba ni la kwake, wakati lile shamba na nyaraka zote, labda nyaraka za kata.
Akija anavuna anafanya nini?
Nimevuna mua, akaenda kustopisha pesa yangu kwamba sistahiki kuchukua zile pesa, na nyaraka nazo Mheshimiwa Shigera, nazo hapa hizi nilizozishika.
Chama gani?
Hawa wanaitwa Kitete Amkosi, Kielezo Amkosi.
Kielezo.
Alafu baraza la ardhi la kata bado wanaendesha kesi hii, wakati wanaona hii kesi baraza la kata la kwanza lilitoa hukumu kwamba ameshinda, ikaenda mkoani, baraza la mkoa ardhi ikaonekana ameshinda, lakini bado mpaka hivi leo Mheshimiwa Shigera nasumbuliwa na hali unaiona nayo ya mguu.
Na uliuza lini miwa yako?
Mua nimeuza mwaka huu, nimeuza mwaka huu mua, Mheshimiwa Shigera, mwezi wa kwanza, na Mheshimiwa Shigera, na itakiwa nilipwe, na kesi mpaka sasa hivi bado ipo baraza la ardhi.
Mwezi wa kwanza au wa pili? Wa kwanza. Na ulitakiwa kulipwa. Lakini hiyo kesi haijazuia pesa zako kulipwa.
Hizo kesi imezuia pesa zangu nisilipwe, na huyo mtu aliyekuwa anadai ile shamba la kwake alikwenda mpaka kwa mkuu wa kituo, baada baraza la ardhi kunipa barua
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna hukumu ya kusema pesa zako zilipwe?
hukumu za kusema pesa zangu zilipwe. Sina hukumu hiyo, lakini na vielelezo.
No. Nauliza hivi, huyu bwana nani ambaye amefungua kesi?
Huyu anaitwa Binti Pascal Sembe.
Sasa kule alikofungua kesi kuna maelekezo kwamba kule walikofungua kwenye baraza la ardhi la kata kuna hukumu yoyote ya kusema hizi pesa kwanza zisilipwe mpaka shauri limalizike?
Mimi ndio sielewi Mheshimiwa Shigera, naomba unisaidie hapo, sababu kama
Kuna mwenyekiti wa baraza la ardhi la kata?
wapo mheshimiwa, lakini wanajificha kwa hapo ulipokuwa wewe, mtumbuaji hawezi kuwepo. Kidogo basi nakaa naishi wapi, lakini kesi ipo kata ya Kidogo basi, ndio baraza la ardhi.
Haya, inaonekana kuna mambo mengi ya kisheria. Kuna mirasi kadhaa na dada yule nilimwambia nimpe hela kesho, nadhani sasa nageuza uelekeo. Na kuna dada mwingine alikuja hapa na mwingine wa ardhi, baba mmoja alikuwa amepiga suti nzuri na ndugu yangu hapa. Mwanasheria, kesho asubuhi ubaki hapa, mtendaji wa kata na afisa tarafa. La kwanza, kama huyo hana stop order yoyote ya zile pesa kulipwa, pesa zake zilipwe mara moja na hiyo hapo. Kama kwenye baraza uko alikofunguliana kesi hakuna stop over ya kuzuia kulipwa pesa zake, kwa sababu yeye alishafungua majarada na alishashinda kesi mpaka kwenye baraza la ardhi la wilaya, na huyu mwingine anamsumbua tu kwenye baraza la ardhi la kata. Kama hakujatokea stop over kwenye AMCOS hiyo ya Kitete, pesa hizo kesho zilipo mara moja.
Nashukuru sana Mheshimiwa Shigera, Mungu akubariki.
Kielezo Kwenye AMCOS ya Kielezo.
Kielelezo hapo.
Kwa hiyo hizo pesa zilipwe, na mshikachukua namba yake. Na baba hapa alikuwa anaeleza masuala ya mirathi, mwanasheria kesho atakuwepo, afisa tarafa pamoja na mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani.
Jina naitwa Teofrida Lyamwaka. Kero ya hapa Ruaha sisi wazee tunanyanyasika. Kila mwaka tunaandikwa majina. Satabu wanapewa vijana. Sisi wazee tutaishi vipi? Mume wangu alifariki tangu 2000.
12 mpaka hivi ndo nahisi ngumu. Je, mtatusaidiaje wazee ama mimi mwenyewe? Ombi langu ni hili.
Watu
Ombi langu ni hili kwa wazee wote, lakini mimi ndio nimejitokeza, naona napata shida sana.
TASAF.
Sasa napata vijana, sasa mimi naweza kataa.
Haya, ngoja tutamuita mtaalamu wa SATAFU au TASAFU aje atoe maelezo. Nakusikia. Haya, tuendelee.